Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana na siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana katika kipindi Vijana na Ramadhan, kipindi ambacho kinakuja kila siku muda na wakati kama huu. Leo ni siku nyingine tena, bado angali tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki hiyo ya kudiriki huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunamwomba atuafikishe tuwe miongoni mwenye kutakabaliwa saumu zetu. Karibu sana mtazamaji katika kipindi cha Vijana na Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bila shaka na imani ni vijana tupu tu, sababu tukisema vijana na Ramadhani alafu tukaleta wazee, yani tutakuwa tunakoroga mambo kweli kweli yani. Karibuni sana vijana, vijana mashekhe, lakini hiyo sharafu nyingine hiyo, vijana mashekhe. Mtazamaji wa Africa TV2, leo hii tutakuwa tunaye Al-Akh Ibn Rajab Al-Maruf Al-Hasani na Al-Akh Sufyan Al-Maruf nani? Bin Daud.
Ibn Daud. Sufyan Daud. Unajua Sufyan Daud.
Sufyan Daud. Sufyan Daud.
Ibn Daud yani mtoto wa mzee Daud.
Ibn Daud. Mtoto wa mzee Daud. Mashaallah.
Naam.
Mzee mzima lakini.
Rahimahullah.
Oh, Allahumma amin.
Amin.
Karibuni sana. Karibuni sana katika kipindi cha Vijana na Ramadhani. Ni siku nyingine leo. Bila shaka tuende moja kwa moja, au sio? Mtazamaji, leo hii tunaangazia swala zima la mambo ya tarawehe bwana. Unajua kuna kitu unakigusa afu nafsi yako yenyewe unaigusa. Kuna mada unaigusa afu unaigusa na nafsi yako bwana. Mwalimu Ibn Rajab Al-Akhi Sufyani, mwezi wa Ramadhani bwana, sisi vijana ndo tunaongoza kwa kuhepa kukimbia tarawehe. Tuanze na Al-Akh Ibn Rajab. Tarawehe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Bila shaka hakuna mwezi mwingine isipokuwa mwezi huu tu ndo inapatikana, au sio?
Naam.
Au kuna mwezi mwingine tunaweza tukaipata tarawehe?
Hapana.
Huenda sisi vijana tukakimbia kwa sisi hata nini ikifika Muharram nitaswali tarawehe yangu. Kwa hiyo ni mwezi wa Ramadhani tu bila shaka.
Naam.
Mtego huyo. Karibu sana, na tukianza kabisa tunakuzungumzia leo katika kipindi cha Vijana na Ramadhani, na tukagusia hii mada ya tarawehe. Nini ambacho nataka kutufungulia leo? Karibu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tarawehe kama alivyotangulia kutanguliza kusema Bwana Yurad, ni ibada ambayo inapatikana katika mwezi wa Ramadhani peke yake, mwezi wa Ramadhani peke yake.
Naam,
Lakini pia kwa wajihi mwingine tunaweza tukasema Ramadhani, yani tarawehe, kujifunga na Ramadhani mimbabi tasmia.
naam, Aywa.
Mimbabi tasmia, kwa sababu kuna kauli za baadhi ya wanachuoni zikionyesha kwamba tarawehe, qiyamul laili, tahajjud zote zinakusanya musamma wahid, yani kullu hadhi musammayat tashmaluha musamma wahida.
naam, naam, Naam.
Majina yote haya yanakusanywa ndani ya jina hili moja tu, qiyamul laili. Na ndio maana unakuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ya misikiti ile ile tarawehe wanaichelewesha, wanaiswali usiku. Kwa hiyo kuna ujumla na kuna umaalumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya tarawehe na qiyamul laili na tahajjud. Baadhi wanachuoni wamezihesabu kama hivyo, kama zote ni moja tu, tofauti ni kuita hii misamma, yani musammayati. Qala Allah ta'ala, min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qala fi mawdhin akhar, qum al-layla illa qalilan. Ana vitu kama hivyo hapo, lakini musamma tarawih haukuja katika Qur'ani kuzungumzia tarawih, bali imekuja katika sunna an-nabawiyya ash-sharifa. Kwa hiyo Tarawehe ni katika sunan ambazo zimependezewa kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa sababu ni mwezi wa qiyam na mwezi wa siyam.
shukrani sana.
Qala sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani kwa kuamini, kuwa na imani na kutaraji malipo kwa kile ambacho amekifunga, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kadhalika atakayesimama Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo kwa kisimamo chake, basi anasamehewa madhambi yake aliyotangulia. Na miongoni mwa visimamo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kisimamo cha tarawehe.
Dakika moja kabla maiki haijahamia, tukisema tukizungumzia leo katika kipindi hiki vijana na Ramadhani, jina la kipindi, na tukaleta swala ya tarawehe, haraka haraka kuna kitu gani kinapatikana hapa?
Mahusiano baina ya kuleta kipindi hiki na kufungamanisha na vijana, kuna changamoto nyingi ambazo zinapatikana katika misikiti yetu, na siwezi nikafanya ujumla au kufanya umum, lakini vijana tumekuwa wazito sana kukimbilia katika ibada ya tarawehe. Sisi tunaona kwamba tukisha swali swala ya Isha basi khalasi inakuwa imemalizika, na badala yake tunawaacha watu wa marika mengine kubaki misikitini, hasa hasa wazee ndio tunaona wanakimbilia sana, wanakuwa mstari wa mbele katika kutekeleza ibada ya tarawih. Kwa vijana inaonekana tumechelewa sana, pamoja na kwamba mwezi wa Ramadhani inaonekana vijana wengi wanakuwa yani wako spidi na kujaa sana misikitini, lakini katika kipengele cha tarawehe tunakuwa tuna fail kidogo. Sasa sijajua kwa sababu ya shibe ya iftari ambazo kwa tumezipata pale, au tunaona tarawehe ni kitu zaidi au vipi, lakini tarawehe ina malipo makubwa kama nilivyotangulia kusema hadithi pale, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama kisimamo cha Ramadhani na ikiwemo ni tarawehe mojawapo, kwa kuwa na imani na kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia.
Shukran sana. Akh Sufyan bin Daud, kwema lakini vijana na Ramadhani ndio kipindi ambacho kiko hewani, na leo tunaangazia kunako tarawehe, swala ya tarawehe. Na ni kipindi ambacho tunasema vijana na Ramadhani, yani hatukwepi, yani tukamlenga huyu kijana ambaye anatutizama na sisi vijana ambao tuko ndani muda huu. Vijana na tarawehe, kwa muono wako wa haraka wewe hapo, nini ambacho unataka kufungua ukurasa huu kwa kwanza nacho?
Naam, kwanza nakiri kwamba vijana tunazembea sana kwenye tarawehe.
Sisi unajua tunaachia wazee tutaswali uzeeni.
lakini Lakini kuna sababu. Naam. Mimi naamini hakuna kitu bila sababu.
Hakuna kitu bila sababu.
Bila sababu.
Naam.
Kama vijana wanazembea tarawehe lazima kuna sababu.
Sababu ipi?
Ima sababu hizo ziwe ndani ya kijana mwenyewe ama nje ya kijana mwenyewe. Kwa mfano, kuna mtu anaacha tarawehe kwa sababu labda tarawehe zile ni rakani nyingi sana, 11 mathalan, na imamu anaiswalisha ni mbovu, hajaitokea. Kwa hiyo kijana unakuta ni kijana ambaye mashallah ana ilmu ya dini, anaelewa fadhila za kusimama usiku, kubaki mpaka imamu anamaliza swala yake, lakini kwa sababu ya yule imamu anaamua ondoke. Kwa hiyo maana yake huyu
Sufyan unatuchanganya bwana. Ana imamu ana alaka gani na kijana ambaye anaamua kuondoka na kuacha kuswali tarawih?
Naam. Kuna yani huyu kijana anajua fadhila za tarawih.
Naam.
Lakini kwa sababu na pia ana ilmu, lakini kwa sababu ya mazingira ya ule msikiti ambao yeye anaishi ule mtaa, hayampi fursa yeye kusimama na imamu akaswali tarawih mpaka mwisho.
Mbona ameweza kuswalisha na imamu yule yule mpaka mwisho?
Kwa sababu ya kutekeleza wajibu wa Allah. Kuswali swala ya faradhi ni wajibu. Anaweza akavumilia raka 4, lakini hawezi akavumilia raka 11 ambazo imamu anakanyaga kanyaga. Kwa hiyo hiyo ni sababu miongoni mwa sababu.
Yaani maimamu pia wanachangia pengine.
Ninachotaka kusema kitu cha kwanza, ili tumlete kijana msikitini, tunahitaji imamu, yani wa viongozi wa misikiti waweke maimamu ambao wakiswalisha basi wanaswalisha swala iliyokuwa sahihi, maamuma wao wanatulizana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linafanya vijana wasiswali tarawih tofauti na wazee, vijana moyo wao bado upo na dunia, ama wazee moyo wao uko na akhera. Nasema hivi kwa vipi? Kwamba mzee tayari kashapita mambo yote, hakuna anachokifikiria mbele isipokuwa janna, hakuna anachokifikiria mbele isipokuwa ajali yake. Lakini kijana ana mambo mengi sana kichwani, pengine anaswali hiyo swala ya Isha yenyewe akili ipo pale msikitini, anatamani aondoke aende akafanye shughuli zake. Kwa hiyo
lakini Sufiani, yani hapa unaniweka katika njia panda kweli kweli ambayo inaniambia hapana bana. Yaani vijana wao yani moyo wao bado uko na duniani na wazee wao ni akhera tu
kabisa, yani kabisa. Ndio maana Mtume swalla salam au Uislamu umempa, yani umempa naweza kusema donge nono, bonus kubwa sana kijana ambaye nashaa fi ta'atillah, ambaye amekuwa katika kumcha Allah, kwa sababu hichi ni kitu kigumu sana, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kijana ile ukimwona kijana ametulia siku 30 zimeisha, amesimama nyuma ya maamuma tarawih raka 11 kila siku, basi ujue kijana anastahili ule ujira ambao Mtume swalla salam ameutaja.
Naam.
Kwa hiyo sababu ambayo inamtoa pia kijana ni hiyo kwamba vijana wengi nafsi zao ziko nje.
Shukrani sana. Umetupatia sababu mbili. Ya kwanza ni maimamu, ya pili ni vijana mioyo yao.
nje,
Lakini kuna misikiti bana, Maalim Sufiani inajitahidi kuleta maimamu wazuri kweli kweli, na bado vijana wanakimbia swala ya tarawih.
Naam. Maana nimesema kuna sababu ya ndani na ya nje. Sasa kama hivyo, maana yake sababu hapo inakuwa ni huyu kijana nje anakotoka. Pengine kijana anaswali lakini kule nyumbani labda ana game inamsubiri, ana movie inamsubiri, ana sijui anataka akacheze mchezo fulani unamsubiri, ana marafiki wanamsubiri kuchati, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii pia, maana wazee huwezi ukamkuta mzee yuko busy anachati, lakini kijana ana pengine mpaka kama inakaribia yuko na simu, anaweka mfukoni, anaswali, akimaliza kashaitoa, hakuna adhkari, hakuna chochote. Kwa hiyo msimu ule wa Ramadhani baada ya ile isha anaona kama ule muda wote unampotezea muda wa kuchati. Kwa hiyo akimaliza kuswali kama ilivyo ada yake kama kawaida. Kwa hiyo maana yake katika kipindi chetu hichi inabidi sasa tuzungumze tiba. Tunajitoaje? Yani kijana ananitazama, unajitoaje na ile ya WhatsApp baada ya isha?
Shukran sana. Tutaweza kurejea. Unajua unapata mambo mengi sana ambayo nashindwa hata nianze wapi. Maalim al-Akh Ibn Rajab.
Naam.
Swala ya tarawih na vijana tu ambao leo ndio tunazungumzia katika kipindi hiki cha vijana na Ramadhani. Aisha ile tukiswali, mashallah, msikiti unakuwa umefurika kweli kweli yani. Na baada ya imamu sasa anataharaki pale na kusimama ili swala ya tarawehe ianze, watu kidogo pale ndo vijana wenzangu na mimi tunaanza kurudi nyuma. Kwa nini zaidi iwe kwa vijana na wazee waendelee kujikita misikitini wakati vijana ndio wenye nguvu za kuweza kuhimili ile kisimamo kile vizuri kabisa, lakini wao ndio wanaonekana kurudi nyuma na wazee wanabaki pale mpaka kieleweke? Kwa nini zaidi vijana wafanye tukio hili?
Mimi nafikiri kwa ambao wanaofanya hivi vijana wengi ni kwamba inawezekana elimu ya fadhila ya kile ambacho wanachokikimbia haijawafikia vizuri, au yani kuto kufahamu thamani ya kile ambacho kukimbia, kwa sababu walifahamu fadhila na malipo yanayopatikana kwenye Isha wakahudhuria kwa wingi, lakini kwa sababu kufahamu au ufahamu wa malipo yanayopatikana kwenye tarawehe na kusimama na imamu mpaka kumaliza kwa wao ni mdogo sana, na wakahesabu kwamba ni katika vitu vya sunna, basi wakawa waacha kwamba tarawehe sio lazima. Bali kuna watu ni hivyo, anaona kwamba mimi Ramadhani nishaswali hizi swala tano zinanitosha, tarawehe sio lazima kufanyaje kuswali. Ilhali katika vitu ambavyo vinajazia na kumkaribisha zaidi mja kwa Allah tabaraka wa taala ni katika mambo kama haya, ikiwemo katika mambo ya nawafil, kwa sababu Allah katika hadithi al-Qudsi anasema hivyo, mja hatoacha kujikaribisha kwangu mimi kwa maana kwa mambo ya sunna nawafil hata uhibbahu, mpaka nimpende.
Shukran sana Maalim Ibn Rajab, tuishie hapo tuone mapumziko, alafu tutakuja kuanza na hadithi hiyo. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi 1 ni kipindi cha vijana na Ramadhani. Leo tunaangazia kunako swala ya tarawehe, ambapo katika maelezo ya awali kabisa inaonekana vijana wengi waga ni watoro sana na hatujui tunakuaga wapi, na pengine unaweza ukamkuta nje ya msikiti tu yuko na simu anachati. Baada ya mapumziko tutaweza kurejea na kuangazia zaidi swala hili inshallah.